Mtazamaji wa Sajuki Online TV, hifadhi ya taifa ya Jozani katika kuhakikisha wanaweka safi mazingira ya eneo hili la msitu wakishirikiana na wananchi wa maeneo haya, leo wameamua kufanya usafi katika maeneo yote ya nje ya msitu huu. Vile vile upandaji wa mikoko katika kuimarisha suala zima la utalii linakuwa bora katika maeneo haya. Hii ni Sajuki Online TV, mimi ni Sabra Salum Haris, nikusihi tu uwe nami mwanzo hadi mwisho ili kupata kujua shughuli hizi za usafishaji vile vile upandaji wa mikoko linaendaje katika maeneo haya.
Hapa katika hifadhi ya taifa ya Jozani na Ghuba ya Chwaka sisi tunafanya utalii wa kimaumbile na usafi ni kitu muhimu sana pamoja na mambo mengine, lakini usafi ni kitu ambacho tunakitilia mkazo sana kutokana na athari zake kwa sisi kwanza binadamu, kwa wageni wetu wanaotutembelea, lakini pia usafi ni muhimu sana kwa wanyama na mimea, kwa sababu tunapotupa tupa taka katika maeneo yanayozunguka ambayo ndio utalii unafanyika wa kimaumbile, wale wanyama wanakula takataka na zinawaathiri, wanaweza kupata maradhi na vifo vile vile. Lakini pia miti na yenyewe ni viumbe hai, miti inaishi. Kwa hivyo tunapotupa takataka ambazo hazifai, kuna takataka ambazo zinaruhusika, kwa mfano za mabaki ya mimea na nini, lakini takataka za makaratasi, mifuko ya plastiki, vikopokopo zinaathiri sana ukuaji wa mimea yetu. Inashindwa kujichukulia chakula chake yale, yani inakuwa ni sumu kwa mimea pia. Kwa hiyo kufanya usafi kuna umuhimu mkubwa sana kwa hifadhi yetu kutokana na sababu hizo, athari ambazo zinatokana na uchafu kwa sisi wenyewe, kwa wageni na kwa mimea na wanyama ambao tunawahifadhi katika mbuga hii. Kuna wanyama adimu sana hawapatikani popote duniani na mimea adimu sana haipatikani popote duniani, na ndio watalii wanakuja kuiona na sisi tunaihifadhi ili kuleta pato kwa taifa letu.
Kiukweli mwitikio ni mzuri kwa sababu kila mmoja anafahamu usafi, na hasa ukizingatia katika eneo hili, eneo la utalii ambao kwamba wageni kutoka mataifa mbalimbali wanakuja. Sasa ikiwa linatokezea zoezi kama hili, basi wananchi wangu kiukweli tunakuwa tunawaunga mkono hawa watu wa kituo kwa ajili ya kuweka mazingira katika hali ya usafi.
Kwa hiyo leo tutafanya zoezi la kupanda mikoko, na mikoko tunaipanda kwa sababu tuko karibu na bahari. Nyie ni watu wa utalii, mnataka kufanya utalii. Utalii unafanyika katika mazingira yoyote. Kuna beaches, kuna kwenye mikoko na kuna misitu. Kama ambavyo tuko Jozani tuna aina tatu za vivutio, moja ni kwenye mikoko. Na kwenye mikoko tumeweka kivutio cha daraja, kwamba tunaweza kufanya utalii wa kimaumbile kwenye misitu, utalii wa kimaumbile kwenye miti ya mikoko. Kwa hiyo tukizidi kuiboresha mikoko hii, mbali na kufanya utalii wa kimaumbile kwenye eneo la pale karibu na Jozani, basi na huku Pete mazingira yakiwa mazuri, wanaweza kufanya utalii pia wa aina nyingine yoyote ile. Kuna utalii wa ndege, kwamba kuna ndege ambao wanaweza kupenda mazingira ya huku kwenye mikoko na miti mingine. Wazungu wakafu, wageni ambao wanapendelea masuala ya ndege wakaja kuenjoy sauti za ndege. Leo tutapanda aina mbili tu za mikoko. Tutapanda hii, kuna huu msizi tunauita kwa kitaalamu ni Bruguiera gymnorrhiza, na tutapanda huu unaitwa Rhizophora mucronata, mkoko magondi, unakuwa na mamizizi yamejitokeza. Mkiona tu nyinyi mtaujua kwa sababu una mamizizi yamejitokeza yako juu. Kwa hiyo huu na upandaji wake mnavyouona, ukiwa juu ya mti huu unakuwa hivi, umeona eh? Kwa hiyo ukidondoka huu unadondoka moja kwa moja chini, unajichomeka chap, unaendelea kuota. Kwa hiyo na tutakavyoenda kupanda huku unakuona kumeanza kugrow, huu unaanza kuota ukiwa kwa mama yake, na ndio maana unaona kimeanza kutokeza kijani hicho. Kwa hiyo ukifika wewe unaenda kuchomeka kwenye tope, unazama kidogo mpaka kama hapa, then unauacha. Unahakikisha umekaa kwamba utakuwa stable, kwamba hata kama maji yatakuja bamvua kubwa hauwezi kutikisika kwa mawimbi na kung'oka.